Leo naona kama kawaida yenu mkiendelea kutusupport. Mmekuja asubuhi ya leo StarTimes tuna jambo la kuambia, lakini kabla ya kuanza napenda kuwashukuru ndugu zangu wachambuzi wakubwa Tanzania au magwiji kwenye swala la uchambuzi wa michezo Tanzania kwa kuweza kujumuika nasi, kwa sababu baada ya kila mmoja kuongea naye kumwambia nini ambacho nataka tukizungumze leo, hakusita kuweza kuja kushirikiana nasi kwenye uzinduzi huu. Basi moja kwa moja nitaenda kuzungumza vitu vilivyotuleta vikuu hapa ni viwili. Cha kwanza, tunatangaza kampeni yetu rasmi ambayo inatambulika kama StarTimes Soka Limenoga, na nikimaanisha soka limenoga ni kweli soka limenoga. Leo vile vile tunatangaza rasmi ya kuonyesha La Liga kupitia StarTimes kwa lugha ya Kifaransa. Kwa hiyo leo tunatangaza rasmi La Liga itakuwa inaruka kupitia channel yetu ya Sports Premium ambayo inapatikana kwenye kingamuzi cha antena channel namba 252, lakini kingamuzi cha dish channel namba 246 ambayo itakuwa inaruka kwa lugha ya Kifaransa. Labda niweze kusema kwa kifupi tu, wachambuzi ndio wataenda kuongea zaidi kuzungumzia La Liga yenyewe, lakini mimi naweza kusema kwamba kila mmoja anajua kwamba La Liga ni moja ya ligi bora barani Ulaya, na kwa miaka 10 iliyopita tumeweza kuona vile vilabu ambavyo kama Barcelona, Madrid na vingine vingi vimeweza kufanya makubwa kwenye kombe la mabingwa barani Ulaya kwa misimu 10 iliyopita. Lakini vile vile huko huko Spain tumeweza kuona kwamba mchezaji bora wa dunia wameweza kuchangia sana, timu hizo zimeweza kuchangia sana kutoa mchezaji bora duniani kwa miaka 10 iliyopita. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba huu ni wakati mzuri sana, na tunaweza kuona kwamba La Liga ni ligi bora Ulaya na duniani, lakini vile vile La Liga imekuja kwenye kingamuzi chako pendwa au kingamuzi cha wananchi ambacho ni affordable cha StarTimes, itakuwa ikiruka kwa lugha ya Kiswahili. Pili, ikiruka kwa lugha ya Kifaransa. Ikiruka kwa lugha ya Kifaransa. Pili, tunatangaza leo pia rasmi kuonyesha UEFA National League ambayo zinaanza leo rasmi, ambao mechi zote zitakuwa zinaruka kwenye chaneli zetu za michezo, ambayo leo kuna mechi kubwa kati ya Ujerumani na Spain saa 3:45 usiku, itakuwa live kupitia StarTimes World Football. Lakini kikubwa zaidi katika hii UEFA National Leagues ni kwamba sisi tumeiweka kwenye vile vifurushi ambao kila Mtanzania anaweza kulipia. Ikimaanisha kwamba ukikompea na vingamuzi vingine, sisi kama StarTimes UEFA National League itakuwa inaruka kwenye kile kifurushi cha Uhuru. Kama wewe ni mtumiaji wa kingamuzi cha antena kwa shilingi 20,000 tu, lakini kama wewe ni mtumiaji wa kingamuzi cha dish itakuwa inaruka kwenye kile kifurushi cha smart ambao unaweza kupata ukilipia kwa shilingi 21,000 tu. Kwa hiyo mimi naweza kuambia wewe unaniangalia hivi sasa na wewe unanitazama hivi sasa, huu ni wakati wako mzuri, kwa sababu unaweza ukajiunga na familia hii ya StarTimes Ambapo bado ofa yetu inaendelea. Kwa hiyo kabla ofa haijaisha, huu ni wakati wako mzuri wa kuendelea kutaka kujiunga au kuendelea kujiunga na sisi, kwa sababu ile ofa ya StarTimes ya kingamuzi kile cha antena unaweza ukapata kwa shilingi 58,000 na kifurushi cha mwezi mmoja bure. Lakini kama unataka kujiunga na StarTimes, ambapo unaweza ukajiunga kwa kutumia kile kingamuzi cha dish, ambapo tunauza full set kwa shilingi 69,000, ambao hii ni ofa badala ya ile bei ya awali ya shilingi 99,000, lakini humo humo unapata kifurushi cha juu bure na ni mwezi mzima. Kwa hiyo huu ndio wakati wako, na haya tulikuwa tumeyazungumza hivi sasa ya kuzungumza ligi ambazo tumeziongeza katika channel zetu za michezo, La Liga na UEFA National Leagues, na zingine bado zipo, nikizungumza FA, Europa League, Coppa Italia, Copa del Rey, zote hizi ziko ndani ya StarTimes. Kwa hiyo hii ina maana kamili ya kusema kwamba kweli StarTimes sasa soka limenoga. Asanteni sana.